Mambo machache kwa ufupi. Katika hali ya kawaida leo mimi ninayo furaha sana ya kwamba toka mwanzo wakati Mheshimiwa Mbowe amekamatwa, sisi na viongozi wengine wa dini tuliona kabisa kwamba ile kesi ilikuwa ni kesi ya kisiasa, na tuliweza kuendelea kupaza sauti kwamba Mheshimiwa Mbowe aachiliwe bila masharti yoyote. Na katika hilo hatukuweza kumung'unya maneno. Ilikuwa ni safari ndefu. Mimi nipende kuwashukuru Watanzania wote ambao waliweza kutuelewa na kuungana pamoja nasi kupaza sauti ya kwamba ile kesi ilikuwa ni kesi ya kisiasa. Kipekee nipende kuwashukuru viongozi wenzangu wa dini, wako ambao walikuwa hawako mstari wa mbele kama mimi, lakini tulikuwa nao. Lakini wale wachache tulikuwa mstari wa mbele, tulikuwa na Sheikh Ponda, Isa Ponda na Rashid na mzee wetu Katimba, wote tulikuwa pamoja nao kwa upande wale Waislamu. Lakini kwa upande wa Kristo alikuwepo Askofu Niwemugizi wa Jimbo Katoliki kule Rulenge, alikuwepo Bagonza wa kanisa KKT kule Bukoba, lakini pia alikuwepo Askofu Shoo mkuu wa KKT Tanzania. Lakini lazima niseme pia askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Katoliki Dar es Salaam Baba Ruwaichi, mlikuwa hamumuoni mara kwa mara, lakini alikuwa pamoja na sisi na tulikuwa tunapata ujumbe wake wa kututia moyo. Katika hali hiyo niseme viongozi wa dini pamoja na mambo yote haya walikuwa pamoja na sisi katika jambo hili. Naomba niseme jambo moja pia kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliweza kumwambia pasipo kusita kwamba aelekeze ofisi ya DPP kufuta mashtaka ya Mbowe bila masharti yoyote. Kesi hii ilikuwa inaichafua Tanzania, kesi hii ilikuwa inamchafua yeye mwenyewe kama rais, na kesi hii ilikuwa inatugawa Tanzania. Na kwa hapa ilipofikia, mimi niombe kitu kimoja wa Tanzania, ya kwamba hasa wana Chadema mmeumizwa sana, lakini mwanzo wa leo furaha yenu iachilie pia na maumivu, iachilie pia na chuki, iachilie pia na kuto kuwa na yani ile jambo lolote la tashwishwi. Tusonge mbele, tupendane kama nchi. Lakini kesi hii, kufutwa kwa kesi hii iwe ndio mwanzo wa kudai katiba mpya, wa kudai tume huru ya uchaguzi. Na kwa sababu hii, kwa sababu Rais Samia amejijengea heshima kwa jambo hili, kwa tukio hili, heshima yake itakuwa endelevu na ya maana endapo ataliongoza taifa la Tanzania katika kuleta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi katika nchi hii. Na pia nitoe mwito pia serikali na hasa dola walitapike jeshi la polisi, kwa maana ya kwamba jeshi la polisi lisitumike kuwanyanyasa na kuwakandamiza watu wengine. Liwe huru kufanya kazi kama jeshi la polisi, lisiwe linatumika kwa ajili ya kunyanyasa watu wengine. Kwa sababu hiyo basi, huu ukawa ni mwanzo wa uhuru wa kujieleza na kisiasa katika nchi hii. Tusitegemee tena mambo mengine ya kamata kamata. Ninawatakia baraka za Mungu, na mimi leo nitakuwepo kumsubiri Mbowe mpaka mwisho. Kwa sababu
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.